Dada Jijue imedhaminiwa na.
Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini, na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated, kwa ngozi safi na yenye afya.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe watahuzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara.
Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Dada Jijue. Ajenda yetu kubwa hapa ni kuona kwamba wafanyakazi wa majumbani wanaweza kujitambua, lakini waweze pia kujikomboa. Hiyo ndio ajenda kubwa kabisa. Kujitambua ni pamoja na kufahamu kwa nini wanafanya hizi kazi na kuzifanya kazi zao kwa umahiri ulio mkubwa kabisa. Lakini kuweza kujikwamua, na wao wenyewe ni watu ambao wanafanya kazi kama sisi wengine tunavyofanya kazi zingine sasa hivi. Kwa hiyo na wao lazima waongeze uelewa wao kwa masuala mbalimbali mengine, ili siku nyingine aweze kutoka katika kiwango hicho alipo aweze kufika katika kiwango kingine. Kama Joyce Kiria, Dada Jijue mstaafu, alivyo leo. Alianzia kwenye kazi za majumbani, lakini kwa kuwa aliweza kuongeza polepole na kutambua nini anatakiwa kufanya, leo anafanya shughuli zingine. Hilo ndio lengo haswa la kipindi hiki cha Dada Jijue. Sasa pamoja na mengi ambayo tutakuwa nayo katika kipindi hiki cha leo, ni kukumbuka kwanza kipindi cha wiki iliyopita, kama ambavyo watu wengi waliweza kusikitika baada ya kukutana na ile familia ambayo ilitoa mfanyakazi wa ndani ambaye walikuja kugundua kwamba alikuwa akili zake si nzuri, alikuwa na ugonjwa wa akili. Lakini pamoja nayo tutakuwa na Madam Glory. Tulikuwa naye wakati tunaanza, ila baada ya kuona masuala ya unyanyasaji tukabreak kidogo na tukaona ni vyema tuionyeshe jamii ni mambo gani yanatokea kwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuwapa elimu. Madam Glory yeye amejikita sana katika kipengele hicho cha kutoa tips mbalimbali, elimu mbalimbali kwa wafanyakazi wa majumbani waweze kujitambua. Lakini vile vile tutakukumbusha masuala ya haki za wafanyakazi hao wa majumbani, kwa sababu kama ulivyoweza kushuhudia katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo, kuna wafanyakazi ambao wamefanyiwa mambo ya unyanyasaji na sasa hivi kesi zao ziko mahakamani. Na kwa kweli tunaona lazima tuje pamoja waajiri tuweze kutambua ya kwamba hawa ni wafanyakazi wa majumbani, ni wafanyakazi kama kazi zingine, na lazima tufike mahali tuwaheshimu, na kuna taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Kwa hiyo tutakumbushana pia zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo pamoja na hayo mengi yote, tunaenda break kidogo, tukirudi sasa tutakuja kuanza kipindi chetu cha leo. Karibu sana.
Mwonekano wa usafi wako hautokani na mavazi unayovaa tu, bali pia hata ngozi yako. Watoto wanapokuwa na mapunye shuleni husababisha wenzao kutokushirikiana nao. Hivyo tunasisitiza kutumia Family Medicated kila mara. Wakati mwingine kwenye mechi muhimu kama hii, muwasho waweza kukuaibisha. Lakini unapokuwa katika kilimo, bakteria hatari wanapokutambaa, ni wakati wa kutumia Family Medicated. Ni sabuni itakayokuondolea harara na chunusi ili kurudia urembo wako. Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini, na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated, kwa ngozi safi na yenye afya.
Haya mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Dada Jijue, na sehemu hii ya kwanza kama nilivyokuambia, kwanza tutafanya review ya wiki iliyopita. Kama nilivyokuambia, niko na Madam Glory hapa, ni miongoni mwa wakereketwa wa kuona haki za wafanyakazi wa majumbani, lakini vile vile wa kuona wafanyakazi wa majumbani wenyewe wakijitambua, wakipenda kazi zao, wakifanya kazi zao kwa bidii. Lakini zaidi ya hapo, ni mtu ambaye pia tunapenda kuona mahusiano kati ya wafanyakazi wa majumbani na waajiri. Mahusiano yetu yanakuwa mazuri, sio ya uhasama, hatuishi kwa kuviziana wala nini. Tunaishi wote tukiwa malengo mamoja ya kwamba hata huyu mfanyakazi wako wa ndani anachotafuta ni maisha, na wewe unavyofanya kazi zako zile na dili zako zingine unazofanya, unachotafuta ni maisha. Kwa hiyo kama wote interest yetu ni moja, kwani tusiheshimiane? Sawa.
Lakini ndio maana tunasisitiza wafanyakazi wenyewe kujitambua, kupenda kazi zao na kuzifanya kwa bidii, kwa sababu kuna vitu vingine pia wanaweza wakawa wanachangia wao. Sawa. Okay. Karibu sana Madam Glory. Kwa muda tumekuacha kidogo, lakini kwa sababu kama nilivyosema tulikuwa tunafanya kwanza swala zima la kuweza kuendelea kuonyesha jamii masuala yanayowakuta wafanyakazi wa majumbani na ambayo si mazuri. Labda tu kwa kuanzia hapo tumeona wafanyakazi wakifanyiwa vitendo vya unyama kabisa. Hebu tuambie maoni yako kwa ufupi.
Maoni yangu kwa ufupi, swala hili la wafanyakazi wa majumbani kunyanyaswa si swala jema kwa jamii. Napenda kuzungumza kwamba nyinyi ambaye mnawanyanyasa wafanyakazi wa majumbani, hebu jaribu kumweka yule mfanyakazi wa majumbani katika nafasi ya mwanao. Je, ungeweza kumtendea kitendo kama hicho? Maanake kwamba usingeweza kumfanyia mwanao kitendo kama hicho. Kwa hiyo na hawa wafanyakazi wa majumbani, hebu tuchukulie kwamba ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni watoto wa ndugu zetu, ni marafiki zetu. Kwa hiyo hawastahili kunyanyaswa, hawastahili kugandamizwa, hawastahili kuonewa. Wanatakiwa waishi kule katika majumba yetu, waishi kama vile ambavyo wewe unatoka nyumbani, unaenda kazini, mwajiri wako anakuheshimu. Kadhalika ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi kuwafanyia hivyo wafanyakazi wetu. Kwa hiyo ni jambo baya sana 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 kumnyanyasa mfanyakazi, kumtenga labda na familia yako kwamba ale mbali na watoto wako, unamtendea vitendo ambavyo sio haki ya mwanadamu kutendewa kitendo kama kile. Kwa hiyo napenda kuwaasa wote ambao mnakaa na wafanyakazi wa majumbani, hebu tuwachukulie wale watu kwamba wanafanya kazi kama vile wewe ambavyo unafanya kazi nyingine yoyote. Haijalishi unafanya kazi kwenye ofisi ya rais, haijalishi unafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini huyu mfanyakazi pia hapo nyumbani kwako ndio kwenye kampuni yake, ndio kwenye ofisi ya rais. Unatakiwa kumheshimu, unatakiwa kumpenda, unatakiwa kumjali na kumpatia haki zote za msingi kama vile ambavyo unaweza kumpatia mtoto wako.
Wow, asante sana kwa ushauri. Kwanza kabisa unazungumziaje kipindi kilichopita baada ya kwenda kuzungumza na wale watu ambao walikuwa wameajiri mfanyakazi ambaye alikuwa na ugonjwa wa akili?
Hili swala napenda kuzungumza kwamba lazima tuwafuatilie wafanyakazi. Yaani usikubali kuletewa mfanyakazi wewe huko huku na unaagiza mtu, hujui yule msichana historia yake, hujui ametoka katika familia namna gani, hujui yeye matatizo yake, matokeo yake ndio kama haya, unaletewa msichana ana ugonjwa wa akili. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba tusikurupuke. Kweli mimi kama mzazi, kama mama, ninafahamu pale ambapo unakuwa huna msichana, shughuli zako nyingi zinakwama. Lakini pia tusitumie ile pressure tulionayo kutafuta msichana wa kazi kwamba mimi yoyote yule nitafutie. Hebu jaribu kutafuta historia yake. Huyo msichana unayeniletea kutoka huko kijijini, hebu nyumbani kwao umefika, unajua historia yao, manake inawezekana kwamba kumbe ni historia ya familia nzima huwa wana huo ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu tukiangalia, tukichunguza. Jamani, hivi vitu vipo hata kule tunakoenda, hata maofisini, kwenye ofisi, kwenye makampuni huwa hawachukui mtu ili mradi mtu. Ndio maana wakati mwingine wanasema nataka CV yake. Hebu nawe jaribu kutafuta CV yake iko vipi. Usijichukulie tu kwa sababu umechukua msichana, kwa sababu madhara atakapokuja kutokea yatakupata wewe pamoja na familia yako, au watoto wako watapata madhara. Maana yake watoto wakipata madhara, wewe pia umepata madhara. Kwa hiyo tusisubiri hayo yakatokea, ni vyema tukafanya uchunguzi mapema. Huyo unayemwagiza kwamba akuletee msichana kutoka kijijini, hakikisha kwamba amefika nyumbani kwao, amejua historia yao, amejua historia ya msichana, ndipo umlete, kuliko kumleta msichana matatizo. Inawezekana sio tatizo la ukichaa, ana tatizo lingine na wewe hulijui. Umemleta hapa nyumbani kwako, unamwachia watoto, anawapikia chakula, anawezekana kaweka sumu kwenye chakula, familia nzima mkapata madhara. Kwa hiyo tusisubiri madhara yatupate, bali tuchukue tahadhari, tuangalie CV zao, itatusaidia kukaa na wasichana vizuri.
Okay. Madam, nashukuru sana na nimependa sana kipengele cha CV kwamba ifike mahali kama sisi tunavyopeleka CV kwenye makampuni tunayoenda kuomba kazi, basi na sasa tutafute CV za wafanyakazi wetu wa kazi za majumbani ili kuweza kujua historia zao.
Yeah, ni muhimu kwa sababu kama hatuangalii, wewe niletee yoyote kwa sababu umechoka, unatakiwa uende kazini, yani unataka kuchukua yoyote yule. Isiwe hivyo, tuangalie, hebu jua background ya huyu msichana kule kwao anatoka wapi, mazingira namna gani. Inawezekana ukaletewa mtoto labda hata ukaletewa binti ana sickle cell au anaanguka kifafa, unajua ile unamwacha anapika, anafanya nini, anafanya shughuli, akadondoka, wewe haupo, umemwacha na watoto. Hali hiyo inakuwaje? Kwa hiyo ni muhimu kuangalia hizi CV, nitasisitiza na kusisitiza, ni muhimu tuangalie CV zao kwa sababu itatusaidia. Wewe kesho umeletewa msichana jioni, asubuhi unaenda kazini, kumbe huyo msichana ana tatizo la kifafa, ndio zile tarehe zake za kudondoka zimefika. Unashangaa anapika ameangukia kwenye moto. Huna jinsi ya kueleza, huna jinsi ya kusema, hujamjua, humfahamu. Kwa hiyo ni vizuri kujua historia ya yule msichana unayetaka akae nyumbani kwako.
Wow.
Asante sana Madam Glory, kwa kweli tulikumisi sana kwa haya mambo mazito ambayo umeanza kutuambia. Kwa kweli tunakukaribisha tena. Mtazamaji, hiyo ndio CV.
Asanteni.
Umesikia kwamba dada huku anakotoka hali ikoje jamani, kwa sababu kweli kama alivyogusia kuna wengine wanaumwa na wewe utakuja kupata kesi ambayo haikuhusu kwa sababu tu umevamia mtu ambaye hujui historia yake, ikaonekana umesababisha hata kifo. Kumbe ni mtu ambaye alikuwa na historia yake ya ugonjwa kutoka alikotoka au matatizo. Tunaelewa jamani, vitu vingine ni vitu vya kihistoria. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuanze, ijapokuwa tunajua kabisa ya kwamba unapokuwa huna dada kama alivyosema Madam Glory, unakuwa uko tayari kupata yeyote, yani anayekuja mbele yako wewe twende, mradi upate dada. Lakini lazima tuchukue note, lazima tuchukue tahadhari, lazima, kwa sababu madhara ambayo unaweza kuyasababisha ni makubwa na yanaweza yakawa ya majuto katika maisha yako yote. Kwa hiyo tusiruhusu swala hilo. Sawa, na hatuna maana ya kuwatenga wafanyakazi wa majumbani, ila tuna maana ya kutambua, kwa sababu hata hao watu ambao wanaumwa wasaidiwe, wanaweza wakatibiwa. Kwani tusiwatibu badala ya kuwaleta kwenye ajira? Wakati bado watu wana matatizo ya akili, kwani tuwaweke kwenye ajira wakati tunahatarisha maisha? Kwa hiyo tuwasaidie, tusiwatenge, ila tuwasaidie. Twende break kidogo, tunarudi.
Nimegundua wenzangu, dawa mpya ya meno ya Family Dent ndiyo hasa inayofanya meno yangu kuwa meupe na yenye afya. Family Dent imetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na kwa fomula mpya ati. Si hayo tu, Family Dent ndiyo pekee yenye uwezo wa nguvu sita kupambana na utando, kupambana na ubovu wa meno, kupambana na vijidudu, kukupa afya ya ufizi, hung'arisha meno yako, huondoa harufu mbaya kinywani. Unangoja nini? Familia yangu sasa ina furaha zaidi na Family Dent.
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Hehehe.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
Mtazamaji wa Dada Jijue, tumerudi, tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokuambia ajenda yetu hapa ni ustawi wa wafanyakazi wa majumbani. Kwanza wajitambue, pili waweze kujikomboa. Ningependa kuona wafanyakazi wa majumbani na wao wakiwa ni watu wenye mafanikio siku moja, na inawezekana kwa sababu kila mtu aliyezaliwa ana uwezo wa kufikia mafanikio anayoyataka akiamua. Na mimi nataka uamue kama Joyce Kiria alivyoamua miaka iliyopita, akatoka kuwa mfanyakazi wa majumbani na leo akawa ni mdada, mwanamke anayeheshimika katika jamii, mwenye kazi zake zinazoeleweka, na wewe unaweza ukafikia hapo. Ndicho ninachotaka kukuambia kupitia Dada Jijue. Sawa sawa. Sasa tunaingia katika kipengele chetu muhimu kabisa ambacho Madam Glory huwa anatuongoza kwa habari ya wafanyakazi wa majumbani kujitambua. Je, unajitambua? Unajua kwa nini uko hapo? Unajua kwa nini unafanya hiyo kazi? Unajua umuhimu wa hiyo kazi? Unajua umuhimu wako wewe mwenyewe? Hayo yote ni mambo ambayo Madam Glory anatuongoza katika kipengele hiki. Sasa natambua kwamba wakati tunaanza kipindi pengine hukupata bahati ya kuanza na sisi, lakini sasa hivi tunaendelea kujizolea mashabiki na mashabiki kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kukwepa mfanyakazi wa kazi za majumbani. Yeye ndiyo ambaye yuko behind, kwa sababu hata mkurugenzi wa BOT hawezi kuniambia kwamba hana mfanyakazi wa majumbani. Hata awe rais hawezi kuniambia kwamba hana mfanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo hiki kipindi kinatuleta watu wengi sana pamoja kutokana na zile interest zetu. Sasa hebu afanye review kidogo. Ningependa tuanze kwa wale ambao tukuanza pamoja, tuweze kuona ni yapi ambayo tuliweza kuyapitia angalau leo kwa haraka haraka, alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea na kukuletea yale mambo mazuri. Karibu sana madam.
Asante Madam Joyce. Ni mambo mengi kweli kama ambavyo umesema tumejifunza katika kipindi chetu cha Dada Jijue. Mwanzo kabisa wa mazungumzo yetu, wa mafunzo yetu, tulianza kuwafundisha wadada juu ya hizi kazi na faida zake. Kwamba hata kazi hii ambayo tunaona kwamba ni kazi ya kudharaulika, kazi ambayo haina maana, kazi ambayo haina heshima, kwamba ina kazi, ina faida. Nilisema katika kipindi kilichopita kwamba katika kila kazi ambayo mtu anaifanya kiuhalali ina faida. Hata juu ya kazi hizi ambazo zinafanywa, kazi za majumbani, kuna faida ikiwa dada amejitambua, ikiwa dada amejielewa, akajua pale anachofanya ni nini, akajua kwamba hii ndio kazi yangu, hapa ndio ofisini kwangu, ataifanya hiyo kazi kwa sababu anaipenda, na atafanya kazi kwa bidii, Na atajituma, hata subiri kuhamasishwa ama kuhimizwa na bosi wake, kwa sababu yeye mwenyewe amejua kwamba niko hapa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo hii kazi ni kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana nilisisitiza kwamba lazima waajiri tuwaheshimu hawa wadada wa kazi, kwa sababu wao pia wako katika ofisi. Na pia tulizungumza juu ya swala la usafi. Nilisema kwamba usafi ni kitu muhimu sana kwa msichana wa kazi, hasa usafi wa kwake yeye mwenyewe. Dada anapoamka asubuhi, kabla hajaanza kitu chochote, lazima ahakikishe kwamba amejishughulikia. Yaani ameushughulikia mwili wake, amepiga mswaki, ameoga, ndipo aanze na kazi nyingine. Maana yake kuna wakati dada anaamka, hajaoga, hajapiga mswaki, anaanza kuchemsha chai, anajisikia vibaya, midomo ni michafu, amerundika mate mdomoni na anatupikia, anatuandalia breakfast. Kwa hiyo nikasema kwamba umuhimu wa dada kuwa msafi ni jambo la muhimu sana. Kwanza azingatie usafi wa kwake mwenyewe, ndipo aendelee na masuala mengine. Pia tulizungumza juu ya matumizi ya simu. Tulisema kwamba ni muhimu dada akajua kwamba simu itumike saa ngapi na itumike lini. Kwa hiyo kuna kazi ambazo mfano dada anapika, anashikashika simu, anakata nyanya, anapika, anaongea, anapika huku anaongea na simu. Tuliona kwamba kuna madhara mengi sana. Mate anaweza akatumbukia kwenye chakula ama hata simu ile ikatumbukia hata kwenye chakula. Kwa hiyo nikaona kwamba hili swala ni swala ambalo dada kama dada anatakiwa alitambue na ajue kwamba mimi muda wa kuongea na simu ni muda fulani, na hata kama labda akapigiwa na bosi wake, basi ajue kwamba okay, ni bosi amenipigia, nataka kujua, labda nataka kupata taarifa za hapa nyumbani. Lakini sio ana chat, yuko kwenye WhatsApp, yuko kwenye Facebook, yuko anatuma ma message, anafanya nini, kazi hazitoendelea. Na siku hizi jamani, ukiingia kule Facebook, yani hutamani kutoka. Kwa hiyo lazima uanze kuwa na malengo kuanzia sahihi. Nafanya kazi kwa muda fulani na baada ya hapa nitaenda mahali fulani. Lazima ujiwekee malengo, ni lazima uweke akiba ili ziweze kukusaidia wakati wa baadaye, ili uweze kuanzisha biashara, ili uweze kuanzisha kampuni, ni lazima uwe na akiba. Asante.
I say asante sana Madam Glory, lakini muda wetu umetutupa mkono. Kuna mambo muhimu kabisa ambayo ningependa tuyagongelee msumari. Swala la dada kujitambua, kwa sababu hiyo ndio aim kubwa ya kuanzisha na hiki kipindi. Ugomvi mkubwa katika majumba yetu ni kutokana na wafanyakazi wengi wa majumbani kuto kujielewa, kuto kujua nini wajibu wao na mambo yote hayo. Kwa hiyo nadhani tungetoa muda mwingine wiki ijayo katika kipindi hiki kuweza kuwaelewesha kujitambua ni nini. Yaani vitu gani ambavyo yeye akifanya anajitambua na ni vitu gani akivifanya yeye hajitambui.
Jitambue.
Wiki ijayo utatuandalia hilo somo.
Sawa.
Nadhani pia kama tutapata muda wa kutosha pia swala la ratiba. Kuna mwingine anaanza na sijui niseme anapika chakula cha jioni kabla hajapika chai.
Chamcha.
Kwa hiyo nayo ni tatizo. Kwa hiyo wiki ijayo kama tutakuwa na muda wa kutosha, utukumbushie swala la ratiba.
Yeah.
Ni muhimu sana kwa sababu ratiba ndiyo inayoweza kukufanya wewe ufikie malengo yako.
Yeah.
Unazunguka kazi hapo hapo masaa 24. Yaani wewe wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala na kazi hujamaliza.
Yeah. Mwisho kulala.
Ni kutokana na kutokuwa na ratiba nzuri na kutokuwa kujua nini maana ya ratiba.
Yeah.
Kwa hiyo hayo yote wiki ijayo ningependa uje utusaidie. Kwa leo nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wetu, huyu ndo Madam Glory. Mwanamke ambaye mimi kwa kweli namheshimu sana kwa sababu tumekuwa na maono ya kufanana. Anapenda kuona wafanyakazi wa majumbani wakifanikiwa, na ni mchungaji, ni dada ambaye ni pastor. Kwa hiyo nafurahi sana kufanya kazi pia na mtu ambaye anamwamini Mungu, anampenda Mungu. Unajua, yani ukifanya kazi na watu ambao wana hofu ya Mungu, hata kazi yenyewe inakuwa inabarikiwa. Kwa hiyo namshukuru sana na kuahidi tu kwamba wiki ijayo hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia Dada Jijue, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo atashare na sisi. Hususan wahusika jamani, wafanyakazi wa majumbani, haya mambo yanakuhusu moja kwa moja, lakini pia waajiri na sisi tunahusika kwa 100% kwa sababu unapoleta dada tu kambwaga hapo kwenye nyumba yako, hujamuelekeza chochote, unamtafutia tu lawama na ugomvi usioisha ndani ya nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo tusingependa tuendelee kuvutana ndani ya nyumba, ila tunataka tuje pamoja ili tuweze kufanya kurahisisha kazi zetu. Hayo, na baada ya kusema hayo, tunaenda break fupi. Nikirudi nitapenda kuzungumza na mmoja kati ya dada ambaye amewahi kuhudhuria kwenye training zetu. By the way, tunafanya training. Kuna wale ambao wanapata wafanyakazi ambao hawajui kabisa waanzie wapi waishie wapi, na unaweza ukasikia hapa kwenye kipindi tunakwambia panga ratiba, tunakwambia jitambue na nini, lakini bado ukashindwa kungamua. Sasa wewe ukija, sisi tunakupeleka sasa kwenye ile training, Yani tunakupika unaiva.
Mwonekano wa usafi wako hautokani na mavazi unayovaa tu, bali pia Hata ngozi yako. Watoto wanapokuwa na mapunye shuleni husababisha wenzao kutokushirikiana nao. Hivyo tunasisitiza kutumia Family Medicated kila mara. Wakati mwingine kwenye mechi muhimu kama hii, muwasho waweza kukuaibisha. Lakini unapokuwa katika kilimo, bakteria hatari wanapokutambaa, ni wakati wa kutumia Family Medicated. Ni sabuni itakayokuondolea harara na chunusi ili kurudia urembo wako. Sabuni ya Family Medicated yenye mchanganyiko maalum wa kuondoa mapele, muwasho, mapunye na harufu mbaya mwilini, na hufanya ngozi yako nyororo na kukuacha ukinukia vizuri mchana kutwa. Family Medicated, kwa ngozi safi na yenye afya.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Dada Jijue, karibu. Tunaendelea na kipindi hapa. Nilikwambia tutazungumza na mmoja kati ya Dada Jijue ambaye tumewahi kuwa naye kwenye training zetu. Kikubwa ni kuweza tu kufahamiana kwa ufupi, lakini kukumbushiana mawili matatu. Karibu sana mami.
Asante sana.
Za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Okay. Yeah, by the way, pole, nini tena hiki?
Nashukuru Mungu. Tutapona tu, lakini vianza kama vipele vya joto.
Ehe.
Na haviumi.
Vinauma? Haviumi kabisa.
Ndio.
Okay. Lakini ungependa kuwa soft eh? Kama mimi vile. Okay, basi Mungu atakusaidia, utakuwa soft.
Asante sana.
Utatafuta tafuta tu vitu vya kupaka, sio vya kuchubua lakini.
Ndio.
Ngozi yako ni nzuri kabisa, rangi yako nzuri kabisa, ila tu hivi vidude dude hivi tutavishughulikia.
Asante.
Sawa. Okay, za tangu kipindi kile kwenye training ya wafanyakazi wa majumbani.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu tulivyofundishwa. Japo vingine nilikuwa sijapata kuvijua zaidi, lakini toka tulivyopata kufundishwa Pastor Glory nimepata vingine kuvitendea kazi. Namshukuru Mungu mpaka sasa ni mzima wa afya na tunaendelea vizuri.
Okay. Na labda kuna vitu ambavyo ulikuwa uvifanyi, ulikuwa uvijui na sasa hivi unavijua na unavifanya na kazi yako imekuwa nyepesi.
Ndio.
Kama nini? Hebu share na sisi kidogo.
Kipindi cha nyuma nilikuwa natangulia pengine kufanya usafi nje afu nakuja ndani, au natangulia kufanya kufua nguo kwanza wakati ndani kuchafu, lakini sasa hivi natangulia kufanya usafi kwanza ndani afu ndo naendelea kufanya kufua nguo.
Okay. Ehe. Kingine? That's very good. Hongera.
Kingine Pastor Glory alitufundisha kutunza akiba. Hiyo nayo nimeweza kujifunza na namshukuru Mungu mpaka sasa natunza vizuri.
Kweli?
Ndio.
Mwanzoni ulikuwa utunzi.
Nilikuwa situnzi akiba, lakini siku zote tulivyofundishwa nimeweza kutunza.
Mwisho kabisa sasa unawaambia nini wafanyakazi wa majumbani?
Nataka niwaambie au ushauri wangu.
Ushauri wako.
Ushauri nataka niwaambie wadada wa nyumbani, cha kwanza kabisa lazima wapange muda wao kufanya kazi vizuri.
Oh wow, hiyo ulikuwa hujaisema hiyo.
Na cha pili ambacho nataka niwaambie, wakiwa katika kazi zao wasiache kufanya maombi na kumtanguliza Mungu.
Wow, that is wonderful.
Na cha tatu, naweza nikasema wawe na ushirikiano mzuri mabosi zao.
Na?
Ndio.
I say, haya yote umeyatoa wapi?
Nimejifunza tu.
Kwenye zile training.
Ndio.
Okay, zile semina. Haya mpenzi, basi nakushukuru sana na kutakia kila laheri, sawa?
Amina.
Ya, najua nikija kukutafuta tena utakuwa huko kwenye hatua zingine, sawa?
Amina.
Ya, labda mtazamaji, jambo ambalo ningependa kumaliza nalo ni kukuambia ya kwamba kuanzia wiki ijayo tutakuja kuangalia kwa habari ya masuala ya haki, yani kisheria kabisa. Sheria zinasemaje kuhusu wafanyakazi wa majumbani, na hasa tutagusia ule mkataba namba 189 ambao serikali yetu ilisharidhia katika mikataba ya kimataifa. Sawa, lakini hapa nchini inatakiwa tena serikali iridhie. Mpaka sasa bado serikali haijaridhia, lakini bado katika sheria za kazi za kawaida, sheria zilizopo zinazofanya kazi zinawatambua wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo hayo yote tutakuja nayo kuanzia kwenye kipindi cha Dada Jijue cha wiki ijayo. Hakikisha kwamba haukosi kutufuatilia. Otherwise, endelea kuwasiliana na sisi kwa masuala mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Joyce Kiria TZ ndio page yangu ya Facebook. Kama wewe sio mwanachama, gonga like pale ili uniambie chochote ambacho umejifunza au unataka kushare na sisi ili tuweze kwa pamoja kupeleka hii elimu ya habari ya wafanyakazi wa majumbani. Lakini vile vile kwenye Twitter @WanawakeLive, ya kwenye Instagram @WanawakeLive unaweza ukatupata pale. Na mwisho kabisa, kama huna masuala ya internet, basi wewe andika neno Jijue, acha nafasi, andika maoni yako. Lazima ufuate na uzingatie kwa kweli vigezo na masharti. Neno Jijue unaandika hivyo, Alafu unaacha nafasi, unaandika maoni yako, kisha unatuma kwenda 15678. Hiyo ni kwa wale ambao hawana internet. Ukitumia kitu kingine tofauti, huo ujumbe utakuwa haujaupeleka kwa walengwa. Lakini kama unataka ujumbe utufikie, basi wewe tumia utaratibu huo wa kuanza na neno Jijue, acha nafasi, andika maoni, tuma kwenda 15678. Otherwise nawashukuru sana watengenezaji wa sabuni za Family Medicated pamoja na Family Dent ambao wao ndio wanatusapoti kwenye programu hii ya Dada Jijue. Asante, nashukuru. Tuonane wiki ijayo hapa hapa ndani ya Dada Jijue.
Na uache kusikitika, anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Dada Jijue imedhaminiwa na
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Heheya.